Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Muriega.
Muno.
Apostle na mam, tunashukuru sana. Your Excellency the Prime Minister, Babu Owino and all my colleagues. Siku ya leo mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa tena sana. Na babu, next time hata usiponialika hapa mimi nitasneak tu nikuje kwa sababu nimesikia baraka nyingi katika hii altar.
Amen.
Leo nilikuwa nifike kanisa kule Murang'a, lakini ikasema nataka kuwa company the Prime Minister hapa. Kwa sababu kama Wakenya tumesema tuache maneno ya ukabila, tuangalie maneno ambayo itashikanisha Wakenya wote kwa azimio la amani. Na mimi kama mama ambaye nimekuwa big critic wa the former Prime Minister, nikasema njooni tusemezane. Kama nchi lazima tupendane, tuangalie kiongozi ambaye ako na maono, na nimefurahi kumwona baba amekuja hapa, Apostle, na ukatubariki. Baba, nataka kukuelezea kwamba usiogope. Wewe mwenyewe uliwekwa kwenye detention without trial for 10 years. Wakati ni huu ambapo Mungu atakubariki. So usife moyo. Na mimi hupenda wimbo sana, nataka kusema hivi: kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? In the Lord that we trust in, we believe and we know that everything is possible. And now that we stepped on this altar, I know victory belongs to us in Jesus' name. Endeleeni kuombea nchi ya Kenya. We want to pray for peaceful elections. We want to pray for love of each other. We want to tone down on the hate about each other. We want to call upon God to bless us in each and everything that we do. May He have mercy on us, mercy on Kenya, abariki nchi ya Kenya na atubariki sisi viongozi ili tushikanishe Wakenya pamoja. Mungu awabariki. Nikirudi Murang'a nitawasalimia sana na nitawaleta watu wa Murang'a hapa ili na pia wao watap hiyo anointing tupeleke kaunti ya Murang'a. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Oluoch Mbuga Mathare, dakika moja peke yake.
Makofi, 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 makofi.